Kwa simu toka London, tuko Chuo Kikuu cha Westminster, mtaa wa Marylebone, katikati ya London, na hapa tumeonyesha sinema ya In the Name of Your Daughter ambayo inaelezea ukeketaji Tanzania. Ni sinema ya kwanza kutengenezwa ambayo imehusisha Watanzania, vijana, watoto na mwanaharakati mkubwa sana wa ukeketaji Tanzania ambaye yeye mwenyewe alikeketwa akiwa kijana, Rhobi Samweli. Habari yako sasa?
Nzuri sana Freddy Macha, habari ya kwako?
Safi tu, Mungu anasaidia.
Ndiyo.
Tunashukuru sana umekuja kuelezea hii sinema na nini.
Namshukuru Mungu kwamba nimeweza kufika hapa Uingereza, London, kwa ajili ya maonesho ya filamu ya Kwa Jina la Binti Yako. Filamu ambayo inaelezea na kuonyesha jinsi gani nyumba salama inavyoweza kuwasaidia watoto wa kike wanaokimbia ukeketaji. Lakini vile vile imetumika kufikisha ujumbe kwa wazazi na jamii yetu juu ya sauti za watoto hawa wa kike, jinsi ambavyo hawapendi kukeketwa, bali wazazi wanaolazimisha kukeketwa kwa ajili ya manufaa yao.
Rhobi, miaka mingi sasa hivi ndio mara ya kwanza watu watakuona dunia nzima kutokana na hiyo sinema ambayo ilionyeshwa Zanzibar katika tamasha la sinema na imeshaonyeshwa katika sehemu mbalimbali za Ulaya. Na umekuwa unazunguka, umeenda Umoja wa Mataifa na nini, umetembea sana na unaona kuna mafanikio yote katika jitihada zako.
Umeenda Denmark kiasi. Niseme ninachoweza kushukuru ni kwamba kwanza kabisa kupitia filamu hii inaleta ule mwamko katika jamii yetu, katika nchi zetu na viongozi wa nchi, ili kufahamu kwamba ukeketaji upo na kusaidia nchi zetu na mashirika mbalimbali na wanaharakati kuona jinsi gani ya kukazia sheria ili kuweza kuzuia ukeketaji kwa watoto wetu wa kike. Ambapo ukizuia ukeketaji umezuia ndoa ya utotoni na pia umemsaidia huyu binti kuendelea na masomo. Kwa hiyo naweza nikamshukuru Mungu katika hilo kwa jinsi inavyoonyeshwa. Lakini vile vile imesaidia baadhi ya nchi ambazo zimekuwa ziko katika giza, hazijui kama kuna ukeketaji. Wamejua ukeketaji upo na sasa wameweka mikakati jinsi gani ya kuwasaidia watoto wa kike katika nchi zao ili wasikeketwe. Hata kama walihamia kutoka nchi za Afrika kwenda nchi za Ulaya, basi wanaweka ulinzi mzuri ambao hautawapelekea wazazi wao hata wanapokwenda likizo kusalimia ndugu zao, wasiwakekete mabinti zao.
Kweli kabisa. Na Rhobi, unajua katika sinema unaonyeshwa ukiwa na polisi, ukiwa na watu wa serikali, wazee, watoto, uko kila mahali unazunguka katika hiyo sinema kwamba hajaiona hiyo sinema. Je, unalipwa mshahara unapofanya kazi?
Kwa kweli silipwi chochote, ni kazi ya kujitolea, na hii inatokana na kile ambacho kilinipata mimi, maumivu niliyoyasikia wakati nikikeketwa. Kwa kweli sipendi kuona mabinti wengine wanaendelea kupata maumivu kama hayo, kwa sababu nilipata shida sana. Nilitafuta nifanye nini, niende wapi, lakini sikupata pa kwenda na hakukuwa na mtu wa kuweza kunisaidia.
Ulikuwa na umri gani wakati huo?
Nilikuwa na umri wa miaka 13 baada ya kumaliza darasa la 7. Niliambiwa nikeketwe. Japo nilitafuta msaada na nilifikiria sana na kumhoji mama yangu, nifanye nini ili hii mila isinipate. Akaniambia huna jinsi ya kufanya. Niliwaza niende mjini nikimbie, lakini nikajiuliza nitapataje mahitaji nikiwa huko. Na nilipenda kuendelea na masomo ya sekondari, nilijua nitafaulu. Nani atanipa huduma za kielimu? Ilibidi nibaki. Nikawaza hivi kanisani au niende kumwambia mchungaji Sunday school. Kama hili swala lingekuwa baya, hata Sunday school mchungaji angelisema, lakini hawakulisema wala hawalikuwa waligusii. Hivyo basi kwa kweli nimeona ni kile kilichonipata na maumivu yaliyonipata, na nilivyotokwa na damu nyingi nikazimia kwa muda mrefu, wakafikiri nimekufa. Basi isitokee tena kwa watoto wetu wa kike, wawe huru na waweze kuendelea na masomo yao. Ninajua kuna mila na desturi nyingi. Japo nilifaulu kwenda sekondari, lakini baadaye bado babu yangu alitaka niolewe nisiendelee na masomo ya sekondari, na kumshawishi mzazi wangu, baba yangu, usimpeleke, acha olewe akupe ng'ombe. Kwa hiyo kuna mila na desturi nyingi ambazo kwa kweli zinamuumiza mtoto wa kike, hasa katika jamii zinazoshikilia mila na desturi za ukeketaji katika jamii yetu. Kwa hiyo kupitia filamu hii na imani itakuwa ni chanzo kizuri cha kufikisha ujumbe wa wasichana kwa wazazi.
Mzazi kabla hajaamua amsikilize binti yake anasemaje, kwa sababu binti naye ana haki ya kusikilizwa.
Asante sana. Asante sana Rhobi.
Asante sana.
Naona sasa hivi wanasema tutoke kwenye ukumbi.
Ndio.
Nitamuuliza huyu dada wa Kitanzania ameonaje sinema. Bwana, jina lako na unaweza kuongea katika sinema mara moja?
Sawa sawa.
Naitwa Dorothy Lupinda.
Naam. Na umependa sinema? Umetizama sinema?
Nimeipenda.
Lakini ni Mtanzania peke yako ulikuwa kwenye sinema hii.
Hiyo sikujua. Nimeipenda sinema, ilikuwa ni nzuri na imesaidia kutupatia ufunuo zaidi kwamba haya mambo bado yanaendelea. Kwa sababu kwa mtazamo tulionao tulifikiria kwa sasa hivi vitu kama hivi vitakuwa haviendelei.
Kweli.
Kwa hiyo ni upeo mzuri kuiona sinema hii.
Na jina lako nani?
Naitwa Dorothy.
Wewe mkazi wa kutoka Tanzania, unaishi hapa London.
Naishi hapa ndio.
Asante sana.
Asante.
Asante. Julian, habari bwana?
Yes. Kwaheri.
Hongera sana, umeona sinema? Umeona sinema? You saw the film.
I've seen the film 4 times.
What do you think? You really played a role in the safe house.
Oh, it's wonderful, wonderful film.
Yeah. Huyu baba huyu alifanya sana kazi nyingi kwa hiyo nyumba ya salama kwa kusaidia ukeketaji Tanzania. Hongera sana Julian. Thank you very much for your contribution.
Oh, karibu sana.
Asante, asante sana.
Yeah.
Asante.
And hongera to Giselle.
Giselle, yeah, Giselle yuko kule nje.
Rhobi, they're turning the lights out. They're going to bed. It's over.